Mwili kwenye hicho kiti hapo, acha kunitizama tizama hapo, unamshanga shanga nani sasa? Kaa hapo. Wewe saa zote hizo tunazungumza hapa, umesimama unamsimamia nani sasa eh? Ufanye makosa huko mtaani afu uje kutuletea jeuri hapa. Kalisha mwili kwenye kiti.
Wewe naye punguza hasira basi, au ni hicho kimshahara chako unachopewa kidogodogo ndo kinakutia jeuri namna hiyo? Wewe naye acha makasiriko makasiriko basi. Haya nakaa.
Acha kujikuta jeuri wa Kimaro wewe. Acha kujikuta jeuri. Kuna wajeuri wenzio huko nimewaweka huko ndani selo. Sasa leo nikikupeleka selo ndo utajua jinsi gani watu jeuri wanavyokutana na wajeuri wenzie afu wanafeta mikia. Sasa subiri. Wewe unajiona jeuri eh? Unajiona mwanaume sana eh. Umetoka Kishumundu unatuendea jeuri hapa mjini. Nakwambia hivi, ili jiji hili uliwezi. Uliwezi. Ndio mimi kimshahara changu kidogo, ndio sawa, ndio nakuletea jeuri. Sawa, so unaniona mimi kimshahara kidogo, sasa nitakupeleka kwa jeuri wenzio, sasa ndo utakiona.
Kiru, hakuna yeyote anayeniweza huko selo. Hayupo mtu yeyote akuniweza mimi. Mimi ndo mtoto wa Kishumundu sasa nikwambie. Yaani wewe askari wa kike, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe mimi huniwezi na hao ulioweka selo huko hawaniwezi. Nipeleke afu uone kama mimi nitaweza kufyata mkia. Yaani mimi ndo konki, sawa? Mimi ndo nimeshindikana. Hata kama nikipelekwa jela. Yaani nakwambia hivi, kwanza ninaweza kwanza yani hapa nipo yenyewe unapoteza tu muda wa kunikamata. Yaani ni bora tu uniache niondoke zangu kwa sababu watakuja watu wazito kuniwekea zamana.
God have mercy upon us.
Na nina ndugu wenye pesa. Yaani kwanza saizi hata taarifa yenyewe sijampa mtu yoyote. Lakini huko ndugu zangu wakinikosa tu, yani wakinikosa tu masaa mawili sipatikani. Watakuja wenyewe hapa na watanitoa kwa fujo kweli kweli, wewe shauri zako.
Wenge derepoli wewe, unataka kuniambia nini wewe eh? Yaani unataka kunitishia mimi wewe? Nguruwe poli mmoja unataka kuniambia nini? Hmm? Haya, twende selo. Inua huo mpyunda, haya, beba kwato zako, ongoza selo. Sitaki tena maneno na wewe. Haya, nawasubiri na hawa nataka kutolea zamana nione. Eh? Wewe unajikuta una watu wewe. Sasa nitakutana na hao watu pia na wenyewe nitawaonyesha kazi vile vile. Haya, ongoza mpyunda wako kule mbele.
Oya mwanangu, nimemisi fujo kinoma noma mwanangu. Yaani nimemfisi kama vile nikutana na mtu fulani anichokoza mwanangu nimpasue nini. Yaani saizi hapa ni mwanangu nimekumbuka wanangu mwanangu, sisi tulikuwa tunapiga zetu kijiti fulani hivi mwanangu, tunawaka kinoma noma mwanangu. Ah. Yaani hapa mwanangu niko ovyo kweli yani mwanangu. Ah. Yaani hata sielewi mwanangu Chiba. Hata tunafanyaje mwanetu?
Mimi mwenyewe nimemisi sana wanangu, yani kitaa kwa yani yani sema ndo hivyo tu mwanangu. Sasa sikiliza bako. Yani wewe cha kufanya, wewe tuvumilie nini? Kuna mshikaji wetu yule pale yule hawezi kutuacha humu ndani, atatutolea tu zamana. Wewe lakini una ndugu zako pia. Kwani ndugu zako wewe nimesikia watu wakubwa? Eti bako, wewe una watu wakubwa huko? Yesu Kristo. Kiru nimeshakanyaga tayari mama yangu. Haya ndo majitu wanasema ni majeuri. Au haya ni mashetani. Oya we mrembo, mbona kama unashangaa, unashangaa nini? Oya mwanangu Chiba, unacheki pesa uliotuletea hii? Mrembo wa kwenda kabisa.
Wetin be this? Wetin be this?
Ah, mchizi wangu bako. Ah, wewe hebu icheki hiyo taarabu mwanangu, laini kinoma yani. Hapo tu ukivalisha dela tu au kijora. Hiyo yani imeshatoka hiyo imeenda.
Hapa anahitaji ulinzi hapa. Wanaume wangu wanaenda kutolewa.
Askari wa kike. Askari wa kike.
We askari.
Wewe kipala moto wewe unamuita nani eh? Tuliza kipunda chako kwa tuliza kipepe mnyegezo kwa unamuita ita nani eh? Unamuita unanipiga piga makelele hapa. Oh, askari wa kike, askari wa kike nini? Tuliza hicho kisogo chako kwa ndani wa kushughulikia hao.
Kwani hamna selo nyingine jamani? Naombeni unibadilishie selo. Askari wa kike nibadilishie selo.
Mwambie babako mzazi aje kubadilishie selo. Nani akubadilishie selo? Mimi mkeo. We mshenzi nini? Mwangalie kule na kipana chake kilivyokomaa kama vile kimetoka kwenye seluji. Wewe hebu tuliza kipepe mjegezo, nishakwambia uko ndani. Au ndo jehuri wenzio. Wewe si ulikuwa unasema unatolewa mzamana wewe. Yamepita masaa matatu saa hizi. Mbona sioni wa kukutolea msamana? Si ulikuwa unanitambia wewe. Oh, watu wanajua sijui uko huku ndani. Oh, mimi sijui nini. Oh, na mimi nitakiona cha moto. Haya, nioneshe cha moto sasa. Nimekukabidhi kwa wahuni wenzio. Sasa hizi unaanza kuniletea letea, oh, nibadilishie selo. Nikubadilishie selo nikupeleke wapi?
Kwani askari wa kike hamna nafasi hata nani chooni? Mimi naweza nikakata chooni.
Aliyekwambia nani tuna nafasi za kutunzia watu chooni? Hi? We vipi, una akili timamu kweli we? Selo ndo sehemu ya kutunzia watu na ndo tumesha kutunza uko na wenzio. Mko watatu tena, mko vizuri, mwanze kupiga stori na kuzoeana. Sawa, wewe si jeuri. Zoeana na majeuri wenzio. Na sitaki tena kelele mimi. Naondoka zangu.
Askari wa kike, hebu subiri kwanza nikuulize swali la mwisho. Eti sasa nikitaka kukata gogo nakata wapi? Mbona mimi sikuelewi?
Hi, unamuuliza nani swali la kipumbavu kama hilo? Unakata umo mogogo lako na unakojoa umo umo. Kwani hata ukijikonyolea mtu kuna shido?
Kuna shido. Wewe ulizani kwamba hamna shido. Kuna shido sana. Yaani mimi nikate gogo mumu huku mnaniangalia. Yaani nyie washenzi nini? Hebu achaneni na mimi.
Alafu nani askari wa kike, mbona mimi umenipa nani nguo za rangi ya njano, alafu hao wamevaa rangi nyingine. Kwa nini rangi yangu mimi ni nani hii ya chungwa hii? Rangi ya chungwa, kwani hamna rangi nyingine?
Oya, kitulize huko. Rangi unachagua wewe, ni kituo chako hiki. Umeona ni nyumbani kwako hapa kuna kabati la nguo hapa. Hebu achana na mimi kwanza, naondoka zangu kwanza, naona mnanipotezea tu muda hapa.
Basi askari wa kike, mimi naomba ulinzi basi. Maana kwa kweli askari wa kike nikija kuondolewa uvulana wangu. Yaani nimetunza uvulana wangu tangia nikiwa mtoto mdogo mpaka saizi nafikia kwenye miaka ya 40 huko 40 na kitu nenda 50, imetunzika vizuri kabisa.
God have mercy upon us.
Yani hey, yani kitu kimetight kama vile kimebanwa na kufuli. Alafu leo hii nikiharibiwa, yani nakwambia hivi askari wa kike utalaaniwa na mizimu yetu mpaka siku utakapona ufalme wa Mungu. Yani nakwambia hivi mpaka siku utakapokufa au utakapofufuliwa, vyovyote vile, lakini nakwambia hivi utalaaniwa wewe mpaka uchanganyikiwe.
Hebu peleka laana zako za kuku huko Kilimanjaro. Unamletea nani laana zako za kuku zisizoweza kumfikia mwewe? Wewe mimi ndio mwewe, hauwezi ukanifikia kwa laana yoyote. Na nimekuweka umeshakupa nguo zako hizo za orange, kaa utulie humo ndani tena kitulize. Pesa kuna chiba pia sitaki na nyinyi mlete usumbufu humo. Sitaki ukorofi humo. Anaondoka zangu wala kinisikie kelele, nisikie kelele huko, nisikie kelele ole wenu. Hata wiki mtakiona.
Jesus, Jesus, Jesus.
Oya wewe, uliona wapi rangi za orange akapewa watoto wa kiume wewe? Wanapewa warembo. Ndio maana umepewa wewe, sawa? Wewe mrembo wetu humu ndani. Wewe si umeona mimi hapa mwanangu nimekula zangu kitu cheusi. Alafu mwanangu bako hapo kala kitu cha blue. Hi? Wewe vipi wewe unapewa vitu vya orange? Orange ya watoto wa kike hiyo. Wewe vipi wewe taarabu? Tena wewe wa kwetu humu. Oya we taarabu, kwanza jambo la kwanza hapa chagua pa kulala. Unalala wapi? Mimi nitalala hapo chini, mimi nitalala hapo chini sakafuni tu. Blaza mimi nalala chini sakafuni. Mbio za sakafuni utaziweza mamtu? Njoo ulale na mimi hapa chini eh? Wewe njoo ulale kitanda cha chini hapa, mimi nalala mimi. Juu kwa nalala bako. Achana na bako. Wewe njoo kwangu mimi hapa, mimi na uhuruma mamtu. Hata usijali mrembo, tulia na mimi.
Kumekucha, kumekucha.
Oya we mrembo wewe humu ndani saizi ni wa kwetu. Yaani wewe huna lolote la kujitetea hapa. Wewe ni wa kwetu. Tena nisikilize vizuri, kuna masharti matatu nakuwa nikupe hapa, sawa? Nisikilize vizuri taarabu. Nisikilize vizuri ninavyosema. Masharti matatu ukiyafuata utaishi kwa amani humu. Jambo la kwanza, humu ndani ukikata gogo halitaki kutoa harufu. Ukitoa harufu tu umeshatutamanisha, sawa? Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, humu ndani ukikojoa haitaki kutoa harufu. Ukikojoa tu ikitoa harufu, sisi na wewe, sawa? Jambo la mwisho kabisa, humu ndani hakuna kujamba. Bora kwa ujambe sasa ndio utaona sasa. Yaani nakwambia hivi hapo umeshatutamanisha. Kiru, Yesu na Maria, Yesu na Maria. Salamu alaykum, salamu alaykum.
Wetin be this? Wetin be this?
Hii kapandisha mashetani eti. No, hadi mzee na mashetani kweli, mashetani hayana adabu. Na mbona kakaa kimya? Au anatuektia? Hem ngoja kwanza. Indaba, indaba, indaba. Salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum. Vipi hapo bado hilo jini lipo, nikupe nyingine? Kwa kweli utaniua baba, halipo. Haya, utafuata masharti au ufuati? Mimi nitafuata yote tu babangu. Yaani kama kuna mengine we sema tu niongezee tu mengine, haina shida.
Wekipala mwezi, una bahati sana wewe. Kuna mtu amekuja kukutolea mzamana.
Yesu na Maria. Ni nani huyo tena amekuja kunitolea mzamana? Mbona hamna mtu yote anajua niko huku? Jamani, kweli matendo ya Mungu ni makubwa.
Sasa unachoshangaa nini hapo? Toka bwana.
Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kwa kweli umeniona katikati ya watesi.
God have mercy upon us.
Sasa askari wa kike, naomba unipe dakika 5 tu niwaage wenzangu.
Sasa ule wako nipotezee muda.
Nyie Ashangederi, nimekuja kuwaaga. Nyaburugembe vimama mbwinyo nyie, mwaligigego wenye nyota misukule. Embo angalie vichwa vyao vilivyowachongoka sasa. Tena we mwenye nywele zilizochangamka changamka, wewe zilizochambuka chambuka utazani katani. Yaani wewe ndo una kiherehere kweli kweli. Hivi mlijua kwamba sina watu we? Mimi nina watu serikalini, ndio maana wamekuja kunitoa. Yaani hapa nilipo sijatoa taarifa kwa mtu yoyote, lakini wamegundua nipo hapa na wamekuja kunitoa. Kwanza nilikuja kuwachunguza tu. Mimi ni mtu special kabisa huko juu. Yaani nilikuja kuwaangalia hapa tu, kuangalia jinsi gani ambavyo mnafanya upumbavu mselo na jinsi ambavyo mmefanya uhalifu wenu. Sasa mtafungwa miaka 30 30 wote, na ndio taarifa ninayoipeleka huko juu. Oya babu, si usepe basi, acha kutuchora basi, sepa basi. Basi la kwenda wapi na wewe kipunyuli, la kwenda Singida Manyara. Lazima niwape majina mapya kwanza kabla sijaondoka hapa. Wewe mwenye nywele zilizochambuka chambuka, kuanzia leo nitakuita Salome, sawa? Wewe ni binti yangu Salome. Alafu wewe mwingine mwenye nywele, kwanza wewe huna nywele, kipara. Kipara utazama muongozo na volcano. Yaani hizo nywele zako za kwenye masharubu hapo zilizokunja chini kama upinde. Yaani wewe nitakuita Mwalikigego mwenye nyota ya Ashangedere. Wewe dibora uniite nikuite Ashangedere. Ashangedere itakufaa sana. Wewe ni kama Asha. Yaani una kiherehere fulani hivi ambacho kiko chini chini ya kapeti hivi. Yaani kama mwanamke fulani hivi kalikokosa bwana, sasa kanahangaika kujipeleka peleka tu kwa yeyote yule anajitokeza mbele yake. Sasa jamani mabinti wangu, ngoja mimi niwaache kidogo.
Uondoke uende wapi? Hebu rudisha komwe ndani huko. Kwanza mzamana uliokuja kumbe sio wa kwako. Aliyetoa mzamana hapo ni Chiba. Chiba ndo utoke. Alafu we Bako na huyu nani? We Kimaro. Haya rudini ndani huko. Rudi ndani Kimaro. Na we Bako ndo mtakaa hapo ndani sasa hivi. Chiba ndo umeletewa mzamana. Haya toka.
Jesus, Jesus, Jesus.
Aya, mzee wa kuvimba umerudi na mimi sasa ndani. Ehe, niambie sasa, usikuwa unavimba hapo nje. Aya, rudia maneno yako ulikuwa unasema. Ehe, ulikuwa unachuna nani mimi? Mimi nani? Binti yako nani?
Aba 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 abo aba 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 aba.
Ah, umekuwa bubu au sio? Ehe, vipi hapo? Bado huongei? Eh, babangu wewe, babangu jamani nionee huruma, utaniua. Utaniua mtoto wa mwanaume mwenzio, utaniua. Haya, masharti ni yale yale, utafuata ufuati? Eh, babangu, vyote nafuata. Unataka nianze na lipi? La kukata gogo au la kujamba? Wewe zingatia tu mamtu, vikitoa harufu umenitamanisha.
God have mercy upon us.
I'm very stupid. I'm very foolish.